Ya, naam, anajulikana kama Bwana Yusuf Kilungi ama ukipenda Mbosso Khan. Ameachilia kibao kizuri sana baada seme tu ya wiki 3 pale baada ya kuachilia audio, akaona ni vyema pia tuachilie kichupa, manake wimbo ulitamba ukapendeza ukakubalika pale. Wimbo ni Umechelewa, umeachiliwa dakika 20 ambazo zimeweza kupita pale katika mtandao wa YouTube, ambayo inatisha sana manake imeshafikisha 10,000 zake. Waamini ulikuwa umetegewa sana. Basi ni wimbo ambao kuna creativity ya hali ya juu. Unaona video vixen pale akapendeza, kiuno kinanoga, alafu kuna kitu kinaitwa climax ama nyakati za mwisho pale hivi, yani utamu wa wimbo pale ulipo, ni wakati kutoka dakika 2 hadi 3. Ndipo utamu wa wimbo wenyewe huko, manake pale kuna vibe fulani ambao linatokea. Basi tunaona mafunks toka nyanja zote za dunia. Tunaona mmoja hapa anajulikana kama Official 641 anasema I'm from Comoros but I love Mbosso Khan from bottom of my heart. Tunaona pale Louis Park anasema I'm leaving this comment here so that when someone likes it I come back and listen to this masterpiece again. Hakuna mwingine hapa anasema anajulikana kama Rich Mavoko, anajulikana anasema Mr. Mbosso Kilungi, wimbo ni mkali sana, wa kwanza leo nimeutegea toka jana usiku. Kuna mjukuu wa Wasafi anasema back in my high school I used to relight Mbosso's music instead of focusing on chemistry. Now I see the fruit of my action. Total entertainment. Huyu ni die hard fan, kama unasikianga die hard eseni huyu. Kuna mwingine hapa julikana kama Yul anasema kama umeupenda Mbosso na wimbo wake huu Umechelewa, basi tufikishe tangalau hata milioni 1 kwa masaa. Kuna Sultan anasema Kenya finally confirm another hit, ila watizi kwa muda huo umepeleka mbio sana, manake ni hit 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 sawa safi ya to the world. Kuna Back Choga anasema the video, the lyrics, the whole scene has taken the better part of the day. One love from Kenya, Mombasa. I say ni maoni tu ya watu ambao wamekubalika sana. I say thank you for your time. Till next time, we are signing out.